Yes, karibu mwanamichezo, ni kutoka kwa Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa, mchambuzi wa soka la Tanzania. Baada ya klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Singida Big Stars. Singida, mchezo huo ambao ulianza kwa kasi kubwa na ukatamatika kwa pointi tatu zote kuondoka na kuelekea Msimbazi. Simba sasa wamefikisha michezo mitano na wameshinda michezo mitano yote, pointi 15. Mechi fulani hivi unashindwa ili kuwaje na ikawa 5-5 sawa sawa na alama 15. Mnyama kama kuna dhamira nayo msimu huu, ingawa haongei ongei, rekodi ya 100% bado inaendelea kwa Simba Sport msimu huu, huku kocha wake Robertinho Oliveira anafikisha mechi 16 za ligi kuu akiwa ameshinda 14 na sare 2, hajapoteza tangu alipojiunga na Simba Sport. Lakini ukweli utasemwa na ukweli utabaki wazi, Singida Big Stars wamenyimwa goli halali. Singida wamenyimwa bao halali wakati mpira unapigwa na Gadiel Michael, Che Malone na Rupia walikuwa kwenye mstari mmoja. Che Malone kavunja offside, lakini waamuzi wameamua kuivunja Singida Big Star. Mchezo huu ambao umetamatika, lakini wadau wa soka la Tanzania baada ya picha za marejeo, goli la Singida ambalo walifunga, lakini mwamuzi akaamua kuwanyima ama kuwachinjia baharini Singida, na mchezo umeisha kwa pointi zote kuondoka kuelekea kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport. Je, nini maoni yako wewe kuhusu hiki ambacho waamuzi wa soka la Tanzania wanakifanya, hasa mwanadada Tatu Malogo ambaye leo ndiye mwamuzi wakati wa mchezo wa Simba dhidi ya Singida na akawanyima alama ama alama moja kwa Singida, kwa maana kama wangefunga lile bao basi huenda wangeshinda wao ama ingetokea suluhu katika mchezo huo, lakini Singida wamenyimwa bao na mechi wamepoteza kama kawaida. Nini maoni yako? Asante na bye bye.